Ndio utaki kabisa kurudi shule?
Hey. Hivi wewe unaona raha mimi ninavyodhalilika, ninavyohangaika kwenye mapori kwa sababu yako?
Cha kwanza mamake anaumwa.
Nisima, karibu sana nyumbani. Karibu.
Oh, jamani, wow.
Sakina, mambo.
Hivi ndio umekuwa mzuri hivyo? Wewe, yaani sikutegemea kama naweza kukutana naye siku ya leo.
Umenenepa. Wapi tena?
Mimi naenda kwa dada.
Una dada katika kijiji hiki kweli?
Kwani mjui dadangu?
Mimi simjui.
Utakuwa mjui. Kwa sababu uko yaani nifuatilie sana ndio kupataka hata kuja shule. Haya, shule vipi?
Shule hivyo hivyo.
Kwa hiyo ndo hutaki tena kuja.
Ni ya nini tena?
Ndio hutaki kabisa kurudi shule?
Nyie someni tu mje kutuajiri.
Haya, niache tu mimi nisome shule nielekee. Yaani tukio siku ile, yaani mpaka leo. Lakini
Vipi, uko unaelekea wapi huko?
hapa niko kuenda nyumbani. Kwani tusiende wote tukapajue kwetu?
Shaanza, nimechoka ujue.
Bwana.
Matutu, mtoto mimi ndio huyo nimemleta. Siwezi kumlea, hali yangu maisha yangu magumu. Kwa hiyo mimi mtoto nimewaletea kama hivi. Cha kwanza mamake anaumwa. Alafu cha pili mwenyewe anaumwa.
Aisee, anasumbua nini?
Ah, kioo, da. Homa tu za kawaida. Matutu, mtoto mimi ndio huyo nimemleta. Siwezi kumlea, hali yangu maisha yangu magumu. Kwa hiyo mimi mtoto nimewaletea kama hivi. Umlee mtoto na mimi ndo namuacha. Kwa elimu.
Haya, haina shida. Huyo Kabika, njoo mama, njoo mama.
Bye. Kwa lini?
Haya basi sawa.
Haya.
Gegege kakuwa mkubwa huyu. Kabika. Nipo ndani ya mtoto. Twende mama. Ake hapo. Oh, pole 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 mama. Pole. Ah, nakuja hapo mwanangu chapo. Si nyinyi si mko hapo?
Rafiki yangu. Huyu shemeji yangu ni dadangu. Shemeji, huyu rafiki yangu.
Na?
Anaitwa Misima. Nilikuwa nasoma naye. Rafiki yangu. Huyu shemeji yangu.
Nisima, karibu sana nyumbani. Karibu.
Dada si yupo?
Ya, nimemwacha ndani.
Ah.
Okay.
Pole shoga yangu.
Mimi naona Sakina, naomba niishie tu hapa hapa. Yaani bali niishie pajua hapa hapo nitakuwa nakuja, lakini naona kama muda umeenda.
Hapana. Mbona mapema hivi? Yaani hata kabisa kabisa hujaingia hadi ndani.
Naomba tu niishie tu hapa hapa.
Kwa nini?
Leo inatosha.
Hapana. Basi labda hata wewe nikuitie tu muone.
Bye. Bye.
Usisahau kuja.
Haya.
Ngoja sasa, wewe unaenda wapi? Hebu nisikilize basi kwanza. Hivi vitu vya kukaa chini kudiscuss pamoja mimi na wewe. Hata unataka kuondoka unaendaje? Wewe unafurahia maisha unaoishi mimi msituni kama mbwa? Hey. Hivi wewe unaona raha mimi ninavyodhalilika, ninavyohangaika kwenye mapori kwa sababu yako? Eh? Alafu haya maji kama ameshamwagika ameshamwagika. Nipe nafasi ya kunisikiliza. Hili jambo tusipokaa chini mimi na wewe tukajadiliana, mimi nitajadiliana na nani? Kama kitandani tulikuwa wote, sehemu zote tulikuwa wote. Wewe mtazama mimi ninavyodhalilika, ninavyoishi kwenye mapori kwa sababu ya kumwogopa mtu mmoja. Na haya yote umesababisha wewe. Alafu sasa hivi unataka kunisikiliza. Ina maana ulinitafutia matatizo ili mimi niishi hivi?
Madadu, ni kama umelala unaota. Mimi siwezi kuwa na wewe. Na yale yote ambayo yalipita, hebu sahau. Yalifanya yamepita kabisa. Mimi siwezi, mimi ni mke wa mtu, nimeolewa mimi, nina mume wangu alafu nampenda kuliko chochote kile. Yaani nampenda sana. Siwezi kuwa na wewe. Yaani sahau kabisa kuwa na mwanamke ambaye anaitwa Mariam. Sahau.
Mariam.
Kumbuka uliniahidi utafanya mabalaa yote ili uweze kuachana na yule nije nikuoe mimi. Sasa hizo ahadi sasa hivi zimeenda wapi? Mbona wanawake mnakuwa ni wasaliti jamani? Mbona hampendeki? Eh? Kosa lililokufanyia kubwa hasa ni lipi lililosababisha hadi wewe unashindwa kukaa chini na kunisikiliza? Eh? Hebu tazama basi, na wewe vaa viatu vyangu. Angalia ninavyoishi kwenye mapori hivi kwa sababu ya kumwogopa mume wako. Hivi unadhani mimi yule urafiki wetu umekuja kuharibika kwa sababu ya wewe? Alafu wewe tena unakuja kuniacha mimi kwenye mapori nadhalilika peke yangu. Hata nafasi ya kunisikiza hutaki. Mimi nishije? Nishije? Kwa nini unakuwa msaliti Mariam?
Mwadadu, mimi siwezi kuwa na wewe na siwezi kurudiana na wewe. Yaani vile vyote vilipita. Alafu chengine, wewe si mtoto wa Kiislamu wewe. Hebu swali basi muombe Mungu akupatie mke mwema, mke aliyokuwa bora, using'ang'anie wake za watu. Mimi ni mke wa mtu alafu nampenda sana mume wangu. Ule ni ushetani tu ambao tumeufanya na umepita. Mimi mwenyewe najuta sana. Na natubu na nishamuomba mpaka Mwenyezi Mungu anisamehe. Kwa hiyo siwezi tena kufanya ushetani kama ule. Kamwe, abadan. Never ever.
Mariam, unajidanganya. Mariam, sikuachi. Nitakufuatilia kila sehemu, kila mahali, chini ya uvungu, wapi. Niko tayari kuishi maisha yoyote mabaya zaidi ya haya ninayoishi kwa sababu yako wewe na damu yangu. Mariam, una mtoto wangu. Sikuachi. Sure, I'm telling you.
Unapenda sana kupoteza muda wako. Tena sana. Alafu kumbuka, ukipointi mwenzako hivi, vingapi vimekuangalia. Mimi siwezi kurudiana na wewe. Sahau katika maisha yako.
Ngoja nisikilize. Nipo tayari wewe uondoke, lakini naomba unipe jibu hilo moja. Naipataje damu yangu?
Unajidanganya. Sahau kuhusu mtoto na pia kuhusu Mariam.
Eti mbona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya, ulimaliza Taurati Biblia, kwamba penzi utantunzia, yangu maumivu, maumivu sikia, derevu kanifanya abiria, siti yangu washakalia.
Mtoto yuko wapi? Au ndio umeniwekea mtego kwa mume wako ili mje mnimalizie sasa kuniua, si ndio? Tumekubaliana mimi na wewe utakapokuja huku umeniletea mtoto wangu. Yuko wapi sasa mtoto wangu? Nipe damu yangu, unang'ang'aniana naye wa kwako yule. Basi kama ukitaka hivyo unataka muendelee kubaki naye, basi shuleni pia mubadilishe jina. Aitwe Chado Mariamu. Asiitwe Chado Mwadadu. Si unafurahi mimi ninapokuwa naishi hivi maporini kujificha ficha muda wote? Sasa hivi hata kazi sifanyi kitu chochote. Si ndio furaha yako? Sawa.
Mwadadu.
Samahani sana bro. Matutu, samahani sana ndugu yangu.
Mwanao huyo. Huyu si ndo mwanao ambaye anafanya utembee na mke wangu Mariam? Ndio mwanae. Ndio mchukue mwanao. Yaani kwa sababu ya mtoto wako ndo anafanya kwamba wewe ndio ufanye kila kitu kwa mke wangu, si ndio? Ndio mchukue mwanao.
Chado njoo. Upo sawa baba? Tuondoke.
Mariam.